Kupiga watu wangu. Kuna story hapa nazisikia kwa katikati hapa, lakini japokuwa sina uhakika nazo, lakini ujue sijamwezi
Mume wangu, stori gani hizo ambazo umezisikia? Ama kama zipi? Mbona mimi najiona niko sawa, ama kuna stori gani za umezipata ambazo mimi sizijui?
Sio mambo ya story, lakini ujue.
Ah, mume wangu, na hakuna chochote bana, mume wangu. Hebu mkubusu. Kwani una kifafa?
Sio wasaidia bangi moja tu yani mwanangu wewe ni mvutaji ama vipi? Hata simuelewi.
Oe, mwanangu vipi?
Fresh.
Mbona sikuelewi? Acha dharau bwana.
Dharau gani?
Oe, angalia wajua hadi cheki kuna penye mimi nakorogeka mimi na mambo yangu oe.
Ah, wamuelewa lakini umeona.
Ah, jamaa mzungumzo mimi siruhusu story jamaa.
Namshangaa.
Seti tunarushiana, unajua mimi na vitu vyangu kwa kichwa vinanikoroga kia Mungu. Unajua wewe mwanangu cheki. Mimi sina raha kabisa, wanichemshia raha ya kwa kujiwenda napata kutuchemshia.
Sasa kwani mimi mwanangu nimefanyaje?
Cheki watu wamevurugwa ujue, watu wamevurugwa ujue, mimi nimevurugwa.
Ah, mimi simuelewi mwanangu kuhusu nini?
Eh?
Mimi kwa nini mwanangu? Mimi sitaki sana. Je, ni mwanangu kwa nini?
Kumbe unajua mimi blood yako, unajua mimi blood yako, alafu kwa nini unavuruga sasa? Unajua mimi siko sawa mwanangu wewe.
Yeah. Oh.
Takinukisha sasa hivi hapa mwanangu, siko sawa mimi, usinivuruge. Oe mwanangu, wasikia ama hapa na kudondwa na nini bwana?
Ah,
Sikiza jamaa, cheki peace jamaa.
mimi simuelewa bila kuhusu nini. Unajua kwa nini mwanangu kwa
Ni hivi bwana. Unajua bwana, na mamazi wangu mimi kuna wajinga walimchukulia simu, wakamchukulia na handbag na paka vitu vya nyumba. Unaona? Sasa mwanangu cheki, ndio maana nahisi nakorogeka ile kweli kweli yani. Eh?
Sasa mwanangu unapoongea na kuniangalia mimi kama nimeshuku mimi mwanangu mimi sikuelewa. Tuko wengi hapa nashangaa.
Unajua mimi nimeongea seti na shuku mtu, unaona? Ndio maana mimi natatizika, sijui nani aliyemchukulia yule mamazi yangu wewe.
Ah, cheki. Kama vipi cheki. Mimi nakusuka.
Unaona?
Sasa
Ama wewe ndio nyungu nini? Mbona wakuja nyungu yangu? Cheki najua vile nitamfuatilizia ama vipi? Na hapa kijiweni asitimbe hapa ama vipi?
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando.
Afadhali ninakuona mfupi kaa nyundo. Yaani wewe mtoto mdogo, mtoto wa kiume utakuwaje mbea mnafiki kama hivyo?
Hivi wewe una urefu gani labda kusema tu utambe mbele yangu mimi?
Tazama pua lake kako na njugu.
Maskini mama yangu nakulisi vibaya wewe. Hivi wewe unakundisi mtu kama mimi? Au nijue vizuri, si ndio?
Kwenda huko mpishe mimi umbea mtupu, unafiki mtupu, ndio maana hukui mrefu.
Kimalaya, kimalaya kifupi, kwenda zako malaya mfupi wewe.
Yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke
Mwanangu napotembea hata bila stress. Wala kitu bila shaka kwa cha 2000, yani kitu cha 2000. Mama yangu. Yaani kama zari mwanangu.
Au sio?
Eh.
Vipi mwanangu? Mwanangu kuja na raha, umpata dili nini?
Ile gani basi mwanangu jana nini?
Ha.
Nimpata kitoto fulani hivi hapo kati hapo. Sasa nilikuwa nataka nipe company.
Au sio?
Wala ni mtoto mkali mzee.
Da. Mambo mtoto mzuri tena. Ama kwa kweli niliona na bibi ya Mpemba pale juzi namkamatia.
Chana za story zake. Walai. Unajua tukaweka sana hapo katakimbia alafu mimi
Au sio? Haina noma, twenzetu basi.
tuanze.
Angalia wapi? Mbona vizuri.
Oe. Sasa mimi
Sasa hapa cha kusikia. Kwa nataka kucheza deki sawa?
dili gani?
Sasa subiri. Sawa.
Niko sawa.
Vipi naja kuumiza? Sawa lakini.
Asante sana kaka, sina cha kukulipa isipokuwa shukurani.
Ah, wewe usijali, ni vitu vya kawaida, lakini usipokuwa tu uwe makini sababu hii njia zetu hizi sasa hivi zimechange.
Asante sana, Mungu akubariki.
Lakini kama vipi, yani kama utojali, yani uniachie tu namba yako ya simu maana yake. Vipi tena, mbona maringo hivyo kibao? Eh, yaani wewe mangu ndo umeniponza ni mama yangu. Ndembe ndembe na toto. Maskini. Hamna noma, tamwai tu. Wewe.
Mke wangu, yani natafuta mimi, natafuta mtu wa kumtuma dukani, hayuko. Huyu mwanamke wangu vipi? Ama ushazirudia ile tabia zake zile?
Umeniacha mwenyewe peke yangu,
Anarudia tabia yake ni
kwa nini hujali hisia zangu?
Shikamoo.
Maraba.
Samahani, nilikuwa naulizia kwa mzee mmoja hivi mwembamba mrefu yojulikana kama Mpemba.
Mpemba.
Ndiyo, Mpemba.
Hivi ukimwona utamkumbuka huyo mzee twa Mpemba?
Eh, namjua.
Ah, sawa. Twende nikuonyeshe, kama itakuwa ni huyo utaniambia.
mke wangu,
Hebu subiri. Kwa hiyo wasema ukimwona Mpemba utamfahamu?
Ndiyo, namfahamu.
si mwanangu ule Zulfa.
Kwani watokea wapi?
Tokea kijijini.
Unamhitaji Mpemba?
Mpemba ni babangu.
Vipi? Mbona kinyonge tena? Usiniambie umefeli.
Imeshakuwa hivyo tu.
Da. Nijua tu utafeli. Sasa cheki. Ah, nipe nsepe basi.
Unasemaje wewe?
Oe, mimi najidhalilisha ujue, najiona mdwanzi pale, mnabisha mbele ya demo wako. Sawa, kwa manufaa yako. Kwa hiyo cheki, tumalizane bro. Wewe unanijua tayari.
Unadhalilisha sisi.
Na nini?
Wewe kumbuka nilikuwa na nani lakini?
Oe.
Nakumbuka tulikuwa sisi tunafika. Kuna cha chochote ukachukua kila kitu wewe.
Sasa unafeli sasa, unafeli sasa.
Ushasahau tabia zangu.
Si ilikuwa tumeelewana bro. Basi cheki, wewe niondoe mwanangu.
Umesahau tabia.
Unajua mimi nakupa, wewe napambisha ile movie pale mtoto ameku. Ingekuwa si mimi usingepata ile namba.
Eh, usipige kelele kwanza toka.
Da.
Toka kabla yaani sijasambaza mtaa mzima.
Kwa hiyo niondoa mimi kwa benchi, sio?
Toka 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 toka, sitaki stress hapa mwenyewe na hasira zangu. Nina njaa hapa mwanangu.
Sana basi baridi tutasomana ama vipi?
Wewe sepa sepa, sitaki sasa zako. Sepa.
Shwari.
Acha niingie huko ndani huko. Mtoto ni mpuzi kabisa.
Mbona wakimbia? Mbona sielewi kuendelea nini hapa? Yaani ulikuwa unamaanisha Mpemba huyu?
Ndiyo, ni babangu.
Eti nini?
Ni babangu.